J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Bwana Dosa, tufunge hapo kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi inayofuata tumeona tayari mpinzani ushapangiwa naye. Unaiona Young Africans kwenda kuendeleza ile balaa ambalo limeishia hapa.
Nimekwambia timu zina madaraja. Timu zina nini? Daraja la kwanza ambalo daraja A ni Al Ahly. Daraja B kwenye bara la Afrika ni Yanga. Hao wengine wote wanaotajwa sio daraja letu, tutawafunga tutakavyotaka.
Anasema anakumbuka yeye alishawahi kujiamini kama hivyo mapema tu akang'oka.
Kwanza mashindano hayamuhusu bwana. Haya mashindano hayamuhusu. Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Ligi muulize yeye bingwa.
Hatakiwi kuongelea kabisa.
Muulize anacheza mashindano. Muulize upo kombe gani unashiriki. Jambo usilolihusu usilizungumze. Na mimi nakwambia JR, kuna nyakati Tanzania wote tutaamrishwa na nchi tuiombe dua Yanga. Kuna wakati kwenye nchi tutaambiwa kila Mtanzania hivi sasa isapoti Yanga. Kuna wakati utafika kwenye nchi kila Mtanzania atambua wewe ni lazima uwe mwanachama na shabiki wa Yanga. Na ndio maana juzi ukamsikia rais wa nchi mama yetu Samia Suluhu Hassan amesema anafurahi Yanga ikatajwa vizuri. Kwani Simba hajaisikia? Mama haijui kama kuna timu inaitwa Azam. Lakini amesema anasikia raha ikitajwa. Wewe usikii raha ikitajwa Yanga
Michuano ya kimataifa.
sehemu yoyote.
Lazima usikie raha.
Sasa kama mwananchi namba moja nchini Tanzania anakuambia anasikia raha Yanga ikitajwa, wewe namba 2, namba 3, kwa nini tusiunge jitihada za mama kupata furaha Yanga ikitajwa vizuri? JR, mambo unafanywa na Yanga ni makubwa.
Ndio.
Kila sasa hivi kila timu ziwe za Tanzania ziwe za Afrika zinatamani kuwa kama Yanga. Mimi juzi nimeangalia kwenye peji ya Al Ahly, hawalali sasa hivi kwa kusoma Yanga. Hawajui kama watapangiwa nayo au watapangiwa nayo kwenye makundi, lakini nakwambia hivi, tumepeleka mpelelezi Tanzania kwa ajili ya kuisoma Yanga tu. Ikitokea siku yote tunakutana nao tujue tunaanzia wapi. Hii ndio Yanga.
Sawa sawa. Dosa, tuje kwenye ligi kuu Tanzania bara walau kwa uchache. Tumeona bado Young Africans yana mchezo ambao wamecheza na tumaini wiki hii wataenda kuingia dimbani kuvaana na Wanankurukumbi. Simba Sports Club kwa upande wake unafurahi nini Dosa? Simba Sports Club ana magoli 7, ana pointi 6. Ameanza kuonyesha balaa lake na ubingwa ligi kuu msimu 2024-25 anaonyesha anautaka, sio kwamba amekuja kutengeneza timu, anautaka ubingwa.
Ndio walivyosema wanataka ubingwa.
Wanaona kile ambacho kinachofanyika hivi sasa, wanaona njia ya ubingwa tayari ipo.
Au mashabiki au taasisi yenyewe.
Ahmed Ally ameongea, amesema kwamba ndio wanatengeneza timu, lakini kocha afanye kazi yake kutengeneza timu, lakini afosi pia kupata ubingwa, kwa sababu moja kati ya malengo ya klabu pia ni kuchukua ubingwa. Timu kubwa kama Simba haiwezi ikawaza kuto kuchukua ubingwa.
Yaani ukiona mtu kaandika maneno marefu alafu pakiwa neno lakini, basi wewe chukua soma kuanzia hapo lakini. Ndio tafsiri ya lugha inavyosema. Mtu kaza bwana niliokota hela lakini, huyu hapo hamna tena kitu. Nilikwambia nitakuja lakini, hapo tena. Shehe, kwanza niwapongeze Simba kwa kushinda. Niwapongeze Simba kwa kuongoza ligi ya Tanzania. Lakini niliwahi kuzungumza na wewe, kama kuna namna yoyote bodi ya ligi unapaswa kufanya ni kipindi hiki. Basi kama kuna namna yoyote bodi ya ligi inatakiwa kufanyia Simba, basi ni kipindi hiki. Sisi wana Yanga tuko radhi Simba akapewa ubingwa Mechi hizi mbili. Tupo radhi kabisa. Sioni wala sitarajii Simba ikimaliza ligi kwenye top 3 ya ligi ya Tanzania.
Unasemaje top 3?
Sioni mimi wala sitarajii.
Kwamba unategemea Simba hii itapata upinzani kwa timu nyingi mpaka uione hata kwenye tatu bora.
She, timu zote walizocheza nazo Simba tangu ligi imeanza, timu zote zina changamoto. Wamecheza na Tabora, changamoto ya vibali kwa wachezaji. Kweli sio kweli? Wamecheza na Fountain Gate juzi, palikuwa na jana palikuwa na changamoto ya nini? Ya vibali. Lakini bado wamecheza na timu za daraja lao. Nilikwambia mpira una nini? Una madaraja. Simba kaifunga timu ya daraja lake. Simba bado hajakutana na timu daraja lile ambalo yeye analitafuta.
Mfano kama timu gani ya kukutana nayo italeta changamoto tukiondoa Young Africans labda ambao unajua ungehitaji.
Azam atamfunga Simba. No excuse yoyote, Azam lazima mfunge Simba mchezo unaofuata. Kwa sababu ya ubora aliokuwa nao Simba ndani ya Azam. Kwa muda aliokaa wachezaji wa Azam wana deserve kabisa kumfunga Simba.
Wana mwepesi kwa sababu ya michuano ya kimataifa kuonyesha udhaifu.
Hakuna timu bora hapa Tanzania kama Azam. Sijui umenielewa vizuri? Hakuna timu bora hapa Tanzania kama. Utaniuliza kwa nini sijaitaja Yanga? Nimekwambia Yanga sasa hivi kwenye bara la Afrika. Yaani Afrika ukitoa Al Ahly inakuja nini? Yanga. Huwezi ukaweka Azam, huwezi ukaweka Simba.
Kwa hiyo Yanga Tanzania tumeitoa. Kwa Tanzania timu bora Azam.
Azam. Kwenye bara la Afrika timu bora Al Ahly, wa pili Yanga. Kwa hiyo Simba kacheza na timu daraja lake. Na ndio maana kashinda. Na ndio maana unaona mashabiki wao wanasema kwamba timu sasa hivi tunaje? Tunayo. Lakini hao wamesahau juzi walicheza na Yanga wakafungwa wakashangilia. Wakasema alhamdulillah tumefungwa goli moja. Si ndio hao Simba? Kwa hiyo mimi nikwambie ligi ya NBC bado haijaanza.
Mchezo wote uliochezwa bado.
Bado. Wache watu waliocheza ligi ya mabingwa waje kucheza hii ligi, ndio utaniambia sasa ligi imefanyaje? Imeanza. Na mimi naomba Mungu
Ndio.
mpaka Azam anakuja kukutana na Simba, Azam wakishacheza tangalau mechi mbili ili waanze kushushana wenyewe. Sababu mimi naamini Azam wakimkunguta Simba, Simba anashuka. Sisi tukikanyaga kanyaga tunaenda sehemu yetu. Simba bado. Simba bado, ingawa kuna wachezaji wanaridhisha kwenye timu yao, lakini bado kitimu weki.
Mfano mchezaji upi wewe Dosa anakuridhisha katika timu ya Simba?
Wapo, kuna mchezaji anacheza namba 6 ananifurahisha, jina lake sijui.
Fernandes Mavambo. Debora Fernandes Mavambo.
Hata yule anacheza nafasi ya goalkeeper pia ananifurahisha, jina ndo majina ndo siwajui.
Kamara.
Kuna mchezaji mmoja wa Simba anavaa jezi namba 10.
Jean Charles Ahoua.
Kuna mchezaji wa Simba anatokea prison nafikiri,
Edwin Balua.
pia ananifurahisha. Lakini shida hawajapata teamwork. Ndio maana nikakwambia hivi, ili Simba ikliki, ili Simba ichukue ubingwa inahitaji misimu mitatu, minne, mitano mbele.
Dosa unamaanisha wachezaji ambao wametaja wanaoridhisha Simba wanaweza kupata nafasi ndani ya kikosi cha Young Africa?
Hapana.
Hata mmoja.
Bado. Sababu hiyo nafasi ya namba 6 anacheza Khalid Aucho.
Badala Aucho pale Yanga nani?
Wapo wengi. Wapo kina Mudathiri haya ambao wana wastani wa kufunga hata bao 8 kwa msimu. Simba wapo viungo wao.
Tazama msimu huu.
Ndio maana nakwambia hivi bado, kwa sababu huwezi ukajifananisha na mtu ambaye kwa msimu anakupa wastani wa goli 8 kina Mudathiri haya, ukafanisha na wale. Nimesema wanaridhisha namna wanavyocheza, lakini bado hawajafikia viwango vya kwenda kuchezea klabu ya Yanga. Waendelee kujifunza. Tunaweza tukatoa Simba tukaleta Yanga.
Awesu Awesu
Bado.
muoni Awesu Awesu Rastaman.
Kwa Simba ile sawa. Lakini hawa wachezaji niliowataja kuja kucheza Yanga bado, tuwe wa kweli. Shehe Yanga na watu. Hebu fikiria juzi Kuna mtu kala sita. Umeshinda ngapi? Sita. Lakini ndani kwenye nje Khalid Aucho yupo. Yupo mtu mmoja anaitwa Shadrack Kiboka. Yupo nje. Yao Kouassi yupo nje. Ibrahim Bacca beki bora nchini Tanzania yupo nje. Kuna Yao Kouassi yupo nje. Alafu mwalimu Mudathir Yahya kanamuingiza mwisho. Sasa wachukue wale kutajia wa benchi alafu wapeleke Simba. Wote wale wa Simba wanaofukuzwa wale wale. Ngale yuko nje. Bwana nikushukuru sana. Lakini tuambie tu watani zetu timu yao iendelee kuimarika marika, pengine atakaja leta upinzani mbele ya safari. Wachezaji wao baadhi ni wazuri kama nilivyosema mwanzo.
Sasa mimi nikushukuru sana Bwana Dosa.
Wazuri. Asante sana, karibu.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.